Leo tunateseka na CCM. Tunateseka na CCM kwa sababu mindset zao ni negative. Hawana empathy, hawana sympathy, hawajali generation. CCM kila baada ya uchaguzi ukiisha wanaanza kujali uchaguzi unaokuja. Sasa hivi wanaofanya ndani ya Chama cha Mapinduzi hawaangalii uchaguzi wa 2025. Timu zote zinazopangwa zinaanza kuangalia uchaguzi wa mwaka 2030. Sasa chama cha upinzani kikianza kutazama na chenyewe nchi hivi kwamba kila baada ya upinzani, kila baada ya uchaguzi kinaangalia uchaguzi unaokuja na sio future generation ya miaka 300, maana yake chama cha upinzani pia kinakuwa kimepotea. Sababu commitment ya chama cha upinzani ya kwanza ni lazima iwe na msingi wa kufanya mindset transformation na kuhakikisha kwamba misingi ya chama ya kupata viongozi wake, transparency yake na credibility yake.